Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, ndugu zangu, nimeonelea leo tuirudie tena mada yenye anwani mwezi wa kimataifa haupo na hautekelezeki. Mwezi wa kimataifa haupo na hautekelezeki. Au kwa lugha nyingine, mwezi utakaoandama popote duniani kisha eti Waislamu wa dunia nzima waufuate mwezi huo, ni jambo ambalo halipo na ni jambo lisilotekelezeka. Hii ndio mada ambayo tutaka tuizungumze leo. Lakini vizuri sana tukafahamu msingi wa umuhimu wa kuizungumzia mada hii. Kwanza ieleweke kwamba kila ikikaribia Ramadhan, kila ikikaribia Eid al-Fitri, kila ikikaribia mfunguo tatu, maana ya Dhulhijja, ili tuweze kuipata saumu ya Arafa na kuipata ile Idi ya kuchinja, ni muhimu sana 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 kuzungumzia mada inayohusu huu muandamo wa mwezi. Ni muhimu sana. Muhimu sana kwa sababu kwanza, kila Muislamu atakiwa ajue ibada yoyote inayohitaji wakati kuingia na kutoka, ikitekelezwa bila ya ule wakati au nje ya wakati, ile ibada haikubaliwi. Ibada yoyote inayohitaji wakati, kwamba wakati wake unaingia hivi na wakati wake unakwisha hivi, ibada hiyo iwapo itatekelezwa baada ya wakati haupo au wakati haujaingia, ibada hiyo haikubaliwi. Sasa hili ni suala muhimu sana la kukumbushana Waislamu kila zinapofikia zile ibada zinazohitaji wakati fulani. Sasa ni muhimu kuambiana haya ili Muislamu ajue, je, hapo anafunga Ramadhani ishaingia? Ili Muislamu ajue hapo anakula Idi, Ramadhani imekwisha. Muislamu huwezi kumwacha hewani hafahamu chochote kati ya ibada ishaingia au muda umekwisha, tukabakia kuambiana oh, mambo hayo ya khilafu, Waislamu seni wamoja, tuacheni. Hapana, Muislamu ni lazima ajue ibada fulani inaingiaje, ibada fulani inatokaje. Lakini pia sisi kwetu hapa na kwa nchi nyingine pia lipo kundi linalowahi kufunga Ramadhan na huku likiamini kwamba Ramadhani imeshaingia. Lakini pia kundi hilo hilo huwa linawahi kufungua Ramadhan na huku likiamini kwamba Ramadhani imekwisha. Hilo kundi lipo. Kisha lipo kundi linaloona kwamba Ramadhani haijaingia wakati wengine wanafunga Ramadhani, na lipo kundi linaloona kwamba Ramadhani haijaisha ingawa hawa wanakwenda viwanjani kuswali. Kwa hawa wanaswali Idi ndani ya Ramadhani, hawa wanaanza kufunga Ramadhani haijaingia. Sasa haya ni makundi mawili haya. Kundi Ramadhani haijaingia lakini wao wanafunga Ramadhani. Kundi linaona kwamba Ramadhani imeshaingia ila hawa hawataki kufunga Ramadhani. Hili kundi. Kundi linasema Ramadhani imeshaisha, leo ni Eid. Kundi linasema hapana, Ramadhani haijaisha, nyie mnakula Eid ndani ya Ramadhani. Haiwezekani katika mazingira kama hayo eti mashehe wajifanye wamekaa kimya. Kukaa kimya ni kukimbia majukumu yao. Lazima waeleze wanachoelewa, alafu Waislamu waachiwe wafuate wenyewe ili wakumbane na Mola wao siku ya siku. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yoyote mwenye kufungua katika Ramadhani Man aftara yawman min ramadhana au man aftara yawman fi ramadhana, mwenye kufungua siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, min ghairi rukhsa, pasina ruhusa, rakhasaha Allah, ruhusa ambayo ameiruhusu ruhusa hiyo Mwenyezi Mungu. Mtu huyo aliyefungua siku hii moja tu, lam yaqdi anhu sawmu siyamu dahri, lam yaqdi anhu siyamu dahri, haitailipa siku hiyo saumu ya milele. Siku moja ambayo Muislamu kafungua akala, hana dharura yote, hana ruhusa. Maana mgonjwa ameruhusiwa, msafiri ameruhusiwa, mtoto mdogo ameruhusiwa, yule dada mwenye ada yake ya kawaida ameruhusiwa. Lakini huyu ambaye leo hawa wanatangulia kufunga, huyu anasema hapana, leo Ramadhani hakuna, haijaingia. Hawa wanamuona huyu anakula mchana wa Ramadhani bila ruhusa yoyote, lazima huyu ajieleze. Geuza na upande wa pili, na huyu naye ambaye kawahi kufunga atangulia, Ramadhani ikienda mwisho kule, huyu atakula mchana wa Ramadhani. Huyu aliyechelewa atamwambia, wewe unakula mchana wa Ramadhani, huna ruhusa ya kula, si msafiri, si mgonjwa, si dada mwenye ada, si mtoto mdogo. Ndivyo anavyomtazama huyo. Sasa ukiangalia wajaona karipio hili la mtu anayekula mchana wa Ramadhani pasina ruhusa aliyoruhusiwa na Mungu katika sheria, huyu mtu katika adhabu yake hata afunge milele haitoilipa hiyo siku. Hawezi huyu kukaa kimya, lazima ajieleze. Hiyo ndiyo dini. Lakini geuza na upande wa pili nao, katika hadithi aliyopokea Abu Said ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, annahu, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha an saumi yaumain, amekataza kufunga siku mbili. Yaumil fitri, ile siku ya fitri, maana siku ya Eid al-Fitri, wa yaumi nahari, na ile siku ya Eid ya kuchinja. Unaona, ile ya kwanza kule, huyu amekatazwa asile mchana wa Ramadhani. Hii ya pili amekatazwa asifunge siku ya Eid. Sasa hili kundi moja hili linalowahi kufunga linawaona wanaochelewa wanakula mchana wa Ramadhani na hawana dharura. Kisha kundi hili linawaona wanaochelewa kufunga watatenda kosa la pili la kufunga siku ya Eid. Geuza na kundi la pili. Kundi la pili linaona hivi, hawa wanafunga Ramadhani haijaingia, na pia wanakwenda kula Eid Ramadhani haijatoka, wanakula mchana wa Ramadhani. Haiwezekani hawa wakae kimya Ramadhani ikikaribia. Lazima hawa waambiane ili kila mmoja afafanue, jamii imuelewe. Ikishamuelewa basi unamwachia mtu na Mola wake. Hatuwezi kuyakimbia majukumu haya, ni majukumu ya kidini. Kwa kujifanya eti kwamba watu ni wasafi sana, ni waungwana sana, eti hawataki khilafu. Hamtaki khilafu vipi? Haya ni masuala ya kisheria. Kuna mtu anakula mchana wa Ramadhan, kuna mtu anafunga siku ya Eid, kuna mtu anachelewa kula mchana wa Ramadhan, kuna mtu anawahi kuswali Eid. Lazima hawa waambiane. Kwa muktadha huo, kukaa kimya sio sahihi. Kukaa kimya sio sahihi, ni kuyakimbia majukumu. Kwa ajili hiyo narudia kusema kinachoitwa mwezi wa kimataifa hicho hakitekelezeki, hakitekelezeki na hakijawahi kutekelezwa. Yaani mwezi wa kimataifa ni kitu hakipo. Mwezi wa kimataifa ni kitu hakipo na mwezi wa kimataifa hautekelezeki. Kwa ajili hiyo ni wajibu wetu kila wakati sasa kuwaambia watu wetu nini maana ya mwezi wa kimataifa. Mwezi wa kimataifa ni ule mwezi unaoandama popote duniani. Alafu mtu akasema mimi nafunga leo bwana kwa sababu mwezi umetoka mahala fulani na wala mimi sizingatii umbali.
Hao ndio wenye mtazamo wa mwezi wa kimataifa. Na mwezi ambao si wa kimataifa ni hawa ambao wanazingatia masafa maalum, kwamba huko ulikotoka hatuna tatizo kwamba umeonekana haujaonekana. Tatizo letu wao wana masafa yao, sisi tuna masafa yetu, na hiyo ipo ikhtilafu al-matale. Kwa ndio kuna mwezi wa kimataifa na mwezi wa masafa maalum. Sasa ingawa wanaodai mwezi wa kimataifa kwa bahati mbaya sana huwa mwezi wao si wa kimataifa, mwezi wao ni mwezi wa nchi za Kiarabu. Ingawa hilo nalo ni tatizo jingine hilo. Wanaodai mwezi wa kimataifa mara zaidi ya 90 na ngapi, mwezi wao si wa kimataifa, bali mwezi wao ni wa nchi za Kiarabu. Na ndio maana kama haukutoka nchi za Kiarabu lazima wakhtalifiane. Sasa huo nao pia ni mtihani mwingine, lakini kwa leo sio mada yangu, nitakuja kuueleza wakati mwingine. Na bahati mbaya wale watu wa mwezi wa kimataifa kuna kitu kimoja kikubwa sana wanakikosa katika nchi yetu, chenyewe ni kuuona mwezi. Kule kuuona mwezi ni kitu kikubwa sana. Ingawa ile siku ya mwezi 28 Tanzania ambayo ni 29 kwao, eti wanatafuta mwezi. Wanatafuta huku wakijua hawatouona, kwa sababu tangu wawepo hapa takriban miaka 30 sasa hawajaona mwezi hata mwaka huu, hata mwaka mmoja hawajawahi kuona mwezi. Lakini bahati mbaya, kwa sababu swala lenyewe nalo limeingia na ubishani juu, kwa linaonekana kama vile ni masuala ya kubishana, kumbe hapana, ni masuala ya dini. Sasa mwezi wa kimataifa ni mwezi usiotekelezeka, ni mwezi usiowezekana. Ila nikizungumzia swala hili huwa napenda sana kuyatoa haya maazimio, huwa napenda na nina maana yangu sana kufanya hivi. Kila wakati nikizungumzia swala hili huwa napenda kuyatoa haya maazimio, kwamba bahati nzuri wenzetu waliujadili mwezi wa kimataifa na waliujadili kwa mkutano wa wanawachuoni, kisha wakatia saini zao baada ya makubaliano. Lugha hii ni muhimu sana kuielewa tunapozungumzia mwezi wa kimataifa, kwamba je, unawezekana? Je, unaweza kutekelezeka? Kwa kila saa na kawaida ya kufanya hivi, kwa sababu lengo, kama ninavyosema mara kwa mara, matalibul ilmi, wanafunzi ambao wanasoma dini, wawe wa upande wetu, wawe wa upande wa kule, ni vizuri sana sana wakaweka hoja mezani, kwa sababu hii ni dini. Huu sio mpira, sio siasa, sio ushabiki. Hii ni dini. Napenda kuyatoa haya maazimio ili mwanafunzi akikaa sasa aseme, basi ina maana kweli wenzetu waliokaa wakajadili wakasema mwezi wa kimataifa haupo na hauwezi kutekelezeka, lakini mimi huyu shekhe wangu asema upo na utatekelezeka. Mbona basi huyu shekhe wangu na mashekhe wenzake hawakai mkutano kama walivyokaa mkutano hawa? Kwa nini hawa hawakai? Kwa nini? Wakati hawa lugha ya Kiarabu wanaijua, hawa ilmu za kuwapinga hawa wanazo, mbona hawakai? Kisha baadaye chambili wenyewe wakafanya raddi, kwa sababu alhamdulillah sasa rudud zimejaa kwenye mitandao. Kwa nini hawakai mkutano wakafanya raddi kuwaradi hawa waliosema mwezi wa kimataifa hauwezekani na haupo? Sasa acha kidogo matalibul ilmi ni wasomee kidogo tu kwa uchache, ili muone namna gani wenzetu walivyosema wazi kwamba haupo na hauwezi kutekelezeka. Wenzetu walikaa wakauzungumzia mwezi wa kimataifa. Mkutano wao walianzia kwanza katika suala la mwezi wa mahesabu, kwamba je, mwezi wa mahesabu unawezekana? Kwa sababu kuna watu wenye maoni ya kutumia mwezi wa mahesabu. Yaani kabla mwezi haujaandama unafanya hesabu, alafu unajua kwamba siku kadhaa ndio siku ya kufunga. Hilo wakasema hapana, tutegemee kuona mwezi uonekane. Habari ya kufanya mahesabu hilo hapana. Baadaye ikaenda mpaka akafikia tena kwenda kujadili sasa kwenye kinachoitwa ikhtilaful matali. Ikhtilaful matali maana yake mwezi wa ikhtilaful matali ndiyo mwezi wa masafa maalum. Mwezi wa ittihadul matla huo ndiyo mwezi wa kimataifa. Yaani ukionekana mahala popote basi mwezi huo utawahusu watu wa dunia nzima.
Sasa kwenye mkutano wanawachuoni wamekubaliana kwenye kuzingatia ikhtilafu al-matali, kama dhahaba ila atibari ikhtilafi al-matali'i, ni kama walivyokuendea kwenye kuzingatia kukhtalifiana machimbuko. Kwa nini? Wanasema lima fihi min at-takhfifi ala al-mukallafin, kwa sababu ndani ya mwezi wa ikhtilafu al-matali kuna kuwafanyia wepesi wale mukallafun, na pia maa kaunihi huwa alladhi yaqtadhihi an-nadharu sahihu, pamoja na kuwa kwamba huo mwezi wa ikhtilafu al-matali ndiyo inayohukumilia fikra sahihi, fikra sahihi. Maa kaunihi huwa alladhi yaqtadhihi an-nadharu sahihu. Nadhari ziko nyingi, lakini nadhar sahihi ni ile inayohukumilia ikhtilafu al-matali. Fama yadaihi alqailuna, lile wanalolidai wale wanaosema wale, min wujubi littihadi fi yaumi saumi wal iftari, ambalo ni wajibu kuwa moja siku mbili ya kufunga na kufungua, siku mbili ya kufunga na kufungua. Tukifunga siku hiyo moja dunia nzima, tukifungua siku hiyo moja dunia nzima. Madai hayo mukhalifun lima jaa shar'an wa aqlan, madai hayo yanapingana na dalili zilizokuja za kisheria, za kiakili. Akili inakataa kwamba eti mwezi ukionekana mahala dunia nzima ifate mwezi huo. Akili inakataa. Sheria inakataa kwamba mwezi ukionekana dunia nzima watu wafate mwezi huo. Kwa hiyo mwezi wa kimataifa haukubaliwi na sheria wala haukubaliwi na akili. Mkutano ndio unaozungumza, mkutano. Na mkutano huu ambao wanawachuoni wake utawaona wewe mwanafunzi ambao unasoma dini, watakiwa uwaone wale wanawachuoni, kisha baadaye uwahimize hawa wenzetu wakae mkutano. Wakishakaa mkutano wafanye radi, na bahati nzuri hawa kwa radi ni wazuri mno, wafanye mkutano. Sasa wanaanza kusasambua ama shar'a, ama upande wa kisheria kwamba huu mwezi wa kimataifa hauwezekani. Faqad aurada aimmatul hadithi haditha Kuraibin, wameleta wanawachuoni hadithi, wameileta hadithi ya Kuraib, wamepokea wanawachuoni wa hadithi hadithi ya Kuraibun. Hadithi ya Kuraib inasimama katika sheria, sheria ya kwamba mwezi wa kimataifa haukubaliani na sheria. Wakaitaja ile hadithi, Mama Fadhli binti al-Harithi kamtuma Muawiya kamtuma mtu wake kwenda kwa Muawiya Shamu, nikafika Shamu nikatekeleza shida yake. Mwezi wa Ramadhani ukaandama, mimi niko Shamu, nikauona mwezi muandamo Ijumaa, nikauona mwezi muandamo Ijumaa. Kisha nikafika Madina mwisho wa mwezi. Abdullah bin Abbas akaniuliza, akautaja mwezi muandamo. Mwezi muandamo wenyewe mmeuona lini huko? Sema tumeuona usiku wa Ijumaa. Tumeuona usiku wa Ijumaa. Kawaida ule usiku unatangulia kabla ya mchana. Tumeuona usiku wa Ijumaa, yani katika siku usiku unatangulia halafu unakuja mchana. Asema tumeuona usiku wa Ijumaa. Ieleweke, sisi kwetu tunaona kama ile magharibi bado mpaka tufike 6 usiku. Hapana, ikiingia magharibi tu tayari ile siku ya kesho inaunganishwa na huu usiku wa leo. Kisha nikafika Madina mwisho wa mwezi, Abdullah kaniuliza, akautaja mwezi, umeona lini? Asema tumeona siku ya Ijumaa. Wewe umeuona? Nikasema ndio, na watu wengine pia wameona, wamefunga, na kafunga Muawiya pia. Akasema lakini sie tumeuona usiku wa Jumamosi. Kwa tayari wale waliouona usiku wa Ijumaa ni kwamba kwao Ramadhani imeingia Ijumaa. Wale waliouona usiku wa Jumamosi kwao Ramadhani imeingia Jumamosi. Kwa ajili hiyo walipishana siku hawa, walipishana siku. Kwa yasema sisi sasa hataacha kuwa tunafunga mpaka tukamilishe siku 30 au tuuone, kwa maana kwamba hatuwezi kuchukua hesabu yako uliokuja nayo wewe. Hivi wewe hutosheki na kuona mwezi Muawiya na kufunga kwake? Sema la, isipokuwa tu kama hivi ametuamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam.
Hapo ndipo waliposimama wanawachuoni waliokaa mkutano. Na kuna kafaida mwanafunzi unayesoma ukaelewe. Ukisikia jumhuri imesema, ni jumhuri ya watu ambao hawakukaa. Ukisikia huu mkutano umesema, ni mkutano wa watu ambao wamekaa. Faida uishike. Ukisikia jumhuri, maana yake ni watu waliofanana mawazo. Ni kwamba huyu mawazo yake aliyoyasema na huyu mawazo yake aliyoyasema na huyu mawazo yake aliyoyasema, ingawa hawakukutana, lakini yale mawazo yao yamefanana, ndio jumhuri ikatajwa hivyo. Lakini hapa unazungumzia watu waliokaa mkutano, wakajadiliana, wakajenga hoja, wakafikiria wakati wa leo, wakajua dunia ilivyogawika kwa masaa na masiku. Ndio kwa hawa wamekaa, wale hawakukaa. Faida nzuri hiyo uishike, ili baadaye huko mbele tukienda uelewe, ala, kumbe hawa al-majma' fiqhi kumbe walikaa, kumbe wale jumhuri hawakukaa, kwa sababu wameachana hata miaka. Huyu alikuwa mwaka huu, huyu alikuwa mwaka huu, lakini mawazo yao yamefanana. Jumhuri unaipata hapo. Lakini hapa unawapata watu waliokaa, watu waliojadiliana, watu waliojenga hoja. Sasa utaangalia wewe hapo nini njia unaipata katika masala kama haya. Anaendelea kusema Imamu Nawawi ameitafsiri hadithi hii katika sherehe yake ya Muslim aliposema huu ni mlango wa kwamba wana kila watu wa mji kuona kwao, na kwamba wao wakiuona mwezi mwandamo katika mji haitathibiti hukumu ya mwezi huo kwa wale ambao wako mbali. Kwa baada ya kutaja upande wa sheria, nataka nisogee mbele mbele ili upate upande wa kiakili sasa. Naruka ndio kwenye upande wa akili. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndani hapa kuna kitu anakisema, waqad qarrara al-ulama'u min kulli al-madhahibi anna ikhtilafa al-matali'i huwa al-mu'tabaru inda kathirin. Wamethibitisha wanawachuoni wa madhehebu zote kwamba kukhtalifiana machimbuko ndio kwenye kuzingatiwa mbele za wengi. Ndio maana amepokea Ibn Abdul Birri al-Ijma kwamba hakuna kuchunga juu ya kuonekana mwezi katika miji iliyo mbali mbali, hakuna. Kama vile Khurasana min al-Andalusi, kama vile likulli baladin hukmun yakhusuhu, kama vile Khurasana ya Andalusi na huku likulli baladin hukmun yakhusuhu. Kwa maana kimataifa hapo haupo. Sasa mwisho hapa anafunga anasema hivi, wa kathiru min kutubi ahli al-madhahibi al-arba'a tafiha bidhikri i'tibari ikhtilafi al-matali'i liladillati al-qa'ima min ash-shari'ati bidhalika wa tutali'uka al-kutub al-fiqhiyya bima yashfi al-alim. Hapo wajaona wazi suala la mwezi wa kimataifa, wenzetu kumbe walikaa wakajadili wakapata maamuzi. Mwisho anafunga wa amma akla, upande wa akili. Upande wa sheria ni hadithi ya Quraib, upande wa sheria. Sasa akitokezea pengine shekhe kasoma sana, asema sio hadithi, maneno tu. Ndio haya bwana, lakini ulama wa hadithi bwana asema ni hadithi. Sasa ndani yake kuna hakadha amarana Rasulullah, si mwenzetu unaelewa. Hakuna haja, hakuna haja, la haja ila da'wati ila tauhid al-ahilla. Hakuna haja ya kuwalingania watu eti mwezi muandamo uwe ni mmoja, ukiandama iwe dunia nzima ndio umeandama, watu wafate. Hakuna haja. Nani wanasema? Wanasema wajumbe waliohudhuria mkutanoni katika maofisi ya mamufti na maofisi ya makadhi. Kumbe mwezi muandamo wanaothibitisha ni maofisi ya mamufti na maofisi ya makadhi. Mwezi muandamo si jambo la kila mmoja. Sasa sisi hapa kwetu ni kwamba kila mwenye kuunda taasisi yake, muda wa kuwa na wafuasi wake, anaweza na yeye naye akatengeneza sheria ya kuutangaza mwezi muandamo. Sasa watu wameunda taasisi kisha wakajipa mamlaka ya kutangaza mwezi mwandamo. Nilisema narudia kusema, kujipa mamlaka ya kutengeza mwezi mwandamo na kuutangaza, wakati hapo mlipokuja nyie mmewakuta watu wana kiongozi wao anayetangaza mwezi aitwa Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Ahmed, chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Yoyote anayeanzisha kundi lake akalipa mamlaka ya kutangaza mwezi, Anakhalifu Uislamu, anapingana na dini. Si kazi yetu kumpa nasaha. Wale walioanzisha BASUTA yao wale wakajipa mamlaka, wale walioanzisha Ansar Sunna yao wale wakajipa mamlaka ya kutangaza mwezi. Wakati wanafanya hivyo, wamemkuta mtangazaji yupo aitwa Sheikh Ahmed bin Juma bin Hamed, wamekuta muasasa upo waitwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kisha wao wakajipa mamlaka kwamba hapana, sisi mwezi tutautangaza wenyewe, mwezi wetu ni huu, tutautangaza hivi. Wakati wamekuta pale, hiyo inaitwa fujo, na huko ni kupingana na Uislamu. Na baadaye insha Allah nitawasomea maneno ya Al-Uthaymin. Al-Uthaymin anasema nini unapokwenda mahala ukakuta kuna kadhia ya mwezi, kisha ule mwezi una mamlaka ya kutangaza, kisha wewe ukawa utaka ufunge kivyako vyako. Anasema nini? Nitawanukulia insha Allah ili muelewe. Lakini narudia kusema kwamba tuziache shughuli za kutangaza mwezi muandamo kwenye maofisi ya makadhi na maofisi ya mamufti. Nani wanasema hivyo? Wanasema hivyo, wanasema ni wanawachuoni waliokaa mkutano. Sasa ukiwaangalia hapa, angalia saini zao. Maana talibu ilmu waweza ukadanganywa ukaambiwa oh sijui dini. Hapana, waangalie watu waliokaa kisha wakatia saini zao. Alafu tuwaulize hawa, jamani BASUTA jamani Salafu, jamani Ansaru Sunna kuna ubaya gani nyie kukaa mkutano? Kuna ubaya gani kuyachukua haya maazimio kisha mkayafanyia radi mstari mmoja mmoja? Kuna ubaya gani? Kisha mkasema hoja ya hadithi Kuraibu, hoja hiyo ni dhaifu kadha kadha kadha. Alafu hoja ya kwamba eti dunia nzima haiwezekani, wanaweza kufunga pamoja na kufungua, inawezekana kadha kadha kadha. Baadaye mkatengeneza maazimio, yale maazimio yakagawiwa, yale maazimio tukayapokea, tukayalinganisha kati ya maazimio ya hawa waliokaa mkutano na maazimio ya BASUTA, maazimio ya Salafu, maazimio ya Ansar Sunna. Hata kama pengine kwa kuwa hampatani mnaweza kukaa tofauti, ingawa mnakubaliana kwenye moja, mkakaa tofauti, tukajifunza kuna ubaya gani? Kwa nini iwe ni maspika tu, kusiwe na vikao wakati wenzetu wamekaa mkutano? Sasa hapo ndio mahala pa kukumbushana hapo, kwa sababu wenzetu wamekaa na wakasaini, wala hawana oga. Wenyewe anasema hapa tawqi'atu ala qararin fi bayani tauhid al-ahilla min adamihi, saini katika maazimio ya kuweka wazi kufanya mmoja mwezi mwandamo na kinyume chake. Abdul Aziz Baz kasaini hapa, kina Al-Harakan, kina Ahmed, kina Mustafa Zarqa, kina Muhammad Mahmud, yani wapo na wamesaini. Alafu mwenyekiti yupo hapa chini, alafu na kuna wale ambao hawapo wameandikiwa pia hapa kwamba fulani na fulani hapa hawakusaini, hawakuwepo wenye kusaini, lakini wametajwa hapa. Sasa katika mazingira haya narudia kusema hauwezekani mwezi wa kimataifa, na anayesema hauwezekani ni wenzetu waliokaa mkutano na wanasema hilo linapingana na sheria na linapingana na akili. Wamekaa mkutano na wanasema linapingana na sheria, linapingana na akili. Kwa mwezi wa kimataifa haupo. Mimi kazi yangu ni kunukuu tu. Lakini nikamnukuu tena huyu bwana chuoni ambapo yeye wamemgusia kwenye hii Tawdhihul Ahkam. Tawdhihul Ahkam min Bulughil Maram. Sheikh al-Bassam bwana kafanya kazi kubwa sana, na matalibu ilmi wanamkumbuka huyu. Huyu mwenye hii Tawdhihul Ahkam huyu. Kuna vipengele ambavyo amevigusa kiduchu kuonyesha mazingira, na yeye naye ananukuu kukataa kuwezekana kwa mwezi wa kimataifa ni kitu hakiwezekani. Yaani ili wewe usipate tabu, kazi yako ni kunukuu ili ujue kwamba haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Asema amenukuu kwenye hii juzuu ya pili ukurasa 510, juzuu ya pili katika ukurasa 510. Kuna kijifaida kiduchu tu. Na juzuu ya pili hii kwenye ukurasa 509 asema waqala shaykhu Najibul Muti'i alqawlu bi'adami i'tibari ikhtilafi al-matali'i Yukhalifu al-ma'qula wal-manqula, amma mukhalafatuhu lilma'quli falima ulima min mukhalafatihi lima huwa thabitun bidharura min ikhtilafi al-awqati, wa amma mukhalafatuhu lilmanquli faliannahu mukhalifun lihadithi Quraib fi sahihi Muslim. Asema anamnukuu Sheikh Najibu al-Mutii, asema maneno ya kukosekana kuzingatia ikhtilafu al-matali, kwamba eti ikhtilafu al-matali tusizingatie, maneno hayo yanakhtalifiana na yanayoingia akilini na yanakhtalifiana na yaliyonakiliwa. Ama upande wa kukhtalifiana na akili, asema ni vile inavyojulikana kwamba imethibiti kwa dharura, yani ni jambo jepesi, alihitaji taaluma kubwa kama dunia imekhtalifiana. Kwa nini? Sasa min ikhtilafil awqati, ambao ni kukhtalifiana nyakati. Wa amma mukhalafatuhu lilmanquli, ama kule kukhtalifiana kwake na aliyonakiliwa kisheria, faliannahu mukhalifu lihadithi Quraibin, kwa sababu yo ni yenye kukhtalifiana na hadithi ya Quraibu katika Sahihi Muslim. Na mwenyewe kaina akili 509 hiyo. 510 asema wa inda bahthi hadhihi almas'alati fi majlisi alhay'a wa nadharan li'tibarati qaddaratha alhay'atu wa qad madha ala dhuhuri hadha ad-dini muddatu 14 qarna wala na'lamu fiha fatratan jara fiha tauhidu a'yadi islamiyya ala ru'yatin wahida fa inna a'dha al-hay'a yuqarriruna baqa al-amri ala ma kana alayhi. Asema hivi, wakati wa kuyafanyia upekuzi masala haya katika ule mkutano wa hay'a ya ulama, na kwa kuzingatia mazingatio ambayo kikao kimeyazingatia, zimepita katika hii dini, umepita katika hii dini muda tu, umepita katika hii dini muda wa karne 14, haikijulikani kitambo hata kimoja ambacho hicho eti mwezi mwandamo ulikuwa mmoja. Kwa muda wa karne 14 haijatokea hapo mwezi mwandamo kuwa ni mmoja katika idi za Waislamu kwa kuona mwezi mmoja. Kwa muda wa karne 14 kwa Waislamu kitu hicho hakipo. Basi wale wajumbe wa haia wanathibitisha hivi, jambo libakie kama lilivyokuwa, wa an yakuna likulli baladin islamiyin haqqu ikhtiyarin ma tarahu biwasitati ulamaiha min ar-ra'yain al-mushar ilayhima, na jambo lote liwe katika miji ile ya Kiislamu kuwa na haki ya kuchagua wanachokiona wao kwa wasita wa wanachuoni wao katika yale maoni mawili. Sasa tayari sema kwa muda wa karne 14 hakujatokea hapo kinachoitwa ule mwezi ambao huo ni mwezi wa kimataifa kwa karne 14. Sasa hapo ndio mahala ambapo yatakiwa kuomba taufiki. Sasa kuomba taufiki kwamba kumbe kila mambo mengine yataka taufiki ya Mwenyezi Mungu ituenee. Taufiki ituenea, basi yote yanakuwa mepesi tu, maana bila taufiki hakuna kinachoendelea hapo. Mwezi wa kimataifa ni mwezi usiowezekana. Lakini bahati nzuri wamejaribu katika kuuzungumzia mwezi wa kimataifa. Nataka niangalie maswali mawili matatu tuyaweke hewani ili nifunge hii mada kwenye namba 1 na tuimalizie kwenye namba 2. Tuangalie uwezekano wa mwezi wa kimataifa wakati nyakati mashekhe hawa wanasema ni tofauti. Tanzania nayo ilivyo, kila ukifika usiku mwingi, usiku wa saa 7 ya usiku, saa 6 ya usiku, dunia ina michana aina mbili. Kuna watu weshaingia mchana wa siku ya mbele na kuna watu wako mchana wa siku ya nyuma. Sasa ukisema hawa wote waangalie mwezi wa kimataifa, maana yake ikifika magharibi mwezi ukiandama, sheria ya mwezi huo iwaguse watu wote. Kufanya hivyo kuna maswali yanayozaliwa, ambapo hayo maswali yanautatiza mwezi wa kimataifa, hauwezekani. Mimi nitayagusa machache tu katika hayo maswali ili tufunge kwenye hili eneo la kwanza, tuingie kwenye eneo la pili. Kuna maswali kadhaa juu ya wale wenye mtazamo wa mwezi wa kimataifa. Maswali hayo ndiyo yanayokwaza kama mwezi wa kimataifa Ni kitu ambacho ni kigumu kuwezekana. Kuna maswali kadhaa ambapo yale maswali yale yenyewe yanajitengeneza kupitia mgogoro wa mwezi wa kimataifa. Maswali kadhaa ambayo yanajitengeneza kupitia mgogoro wa mwezi wa kimataifa. Sasa wale wanaoamini juu ya kwamba mwezi wa kimataifa upo, mwezi ukionekana mahala fulani dunia nzima unawahusu, wanalazimika maswali hayo kuyajibu. Swali la kwanza, huu msimamo wa kwamba tufuateni mwezi wa kimataifa ni msimamo ambao umepata wafuasi baada ya kuwepo mawasiliano. Maana msimamo huu haukutekelezeka wakati mawasiliano hakuna. Wakati mawasiliano hakuna, hakuna aliyefunga kwa mwezi wa mbali. Mawasiliano si hamna. Kwa hiyo ina maana basi msimamo huu wale wafuasi wameanza kuufuata huu msimamo baada ya kuwepo kwa mawasiliano. Sasa hapo kuna kitu kinaulizwa swali. Je, ni msimamo uliozuka au ni msimamo wetu wa asili katika dini ya Kiislamu? Kama ni msimamo wa asili, ulitekelezeka vipi na vyombo vya mawasiliano hakuna? Watakiwa ujiulize. Basi kumbe huu Uislamu ulikuwa hautekelezeki vizuri mpaka vyombo vije. Kwa hiyo Uislamu umefikia mahala watu wanafunga siku sizo, wanafungua siku sizo kwa sababu vyombo hawana. Je, Uislamu una mfumo huo wa kuacha kutekelezeka mpaka upate vyombo vingine? Hili ni swali la msingi sana, kwamba kumbe huu msimamo wafuasi wake, hatusemei habari ya rai za ulama kule, siongelei huko, unielewe vizuri, usipotoshe. Swala lililopo la msingi ni kwamba wafuasi wa msimamo huu wakati mawasiliano hakuna, maana yake ni kwamba walikuwa hawautekelezi msimamo huu. Na wenzetu wametuambia hapa kwa muda wa karne 14, miaka 1400, hakuna walioweza kufanya, haijatokeapo dunia eti kufuata mwezi wa kimataifa, haijatokeapo kwa muda wa karne 14. Sasa swali, hawa ambao leo wanajifanya kufuata mwezi wa kimataifa, mwezi umetoka popote duniani, lazima tuufuate, ina maana Uislamu wao ulivurugika, haukutekelezeka mpaka vyombo vimekuja ndio Uislamu wao unatekelezeka. Je, ni sawa hilo kwamba Uislamu wao ulikwazwa na mawasiliano ya kimataifa? Hili ni swali la kwanza la kulifanyia kazi vizuri. Lakini mwezi wa kimataifa unahitaji yule anayeutangaza kule awe ni mtu mwenye wasifu. Sasa hivi kweli mtu uko Tanzania anayeutangaza mwezi Nigeria, anayeutangaza mwezi Pakistani, mahusiano wa wewe na huyo mpaka ifikie mahala wamchukulia dhamana ya kidini unayapataje? Kwa sababu mwezi kumbe una sheria zake, si mtu yeyote tu anayeona. Na lenyewe pia hile tutakuliangalia nalo vizuri, tena liangaliwe pasina ushabiki wala ubishani. Lakini tuangalie tena, kuna kanukta kingine kadogo kanakosumbua zaidi. Huyu Mtanzania huyu ambaye kwake ni magharibi, mwezi umeandama. Lakini huyu Mmarekani huyu yeye anaamka kisha kunywa kahawa. Kwa mujibu wa mwezi wa kimataifa, huyu Mmarekani baada ya kunywa kahawa atakiwa aanze kujizuia, sio kufunga, aanze kujizuia. Sababu Tanzania mwezi umeandama magharibi, na ule Mmarekani kwake yeye magharibi ya Tanzania kwake yeye ni asubuhi. Kwa kuwa huyu ana msimamo wa mwezi wa kimataifa na ule Mmarekani hakuilaza nia usiku, na pia hawezi kulaza nia, ilikuwa Ramadhani haijaingia kwake, sababu mwezi umeandama huku, hawezi kunuia usiku. Kwa kuwa hawezi kunuia usiku, usiku Ramadhani ilikuwa haijaingia. Nataka mnielewe hapo. Tanzania ni magharibi, mwezi umeandama. Kwa mtazamo wa mwezi wa kimataifa, maana yake Ramadhani imeingia dunia nzima. Lakini yule Marekani ndio kaamka asubuhi kanywa kahawa, ndio kwanza kumekucha kwake sasa. Aambiwa bwana Tanzania mwezi umeonekana, na kwa mujibu wa mwezi wa kimataifa tayari Ramadhani ishaingia duniani. Kwa hiyo usiende kunywa chai wewe, jizuie. Asimwambie funga, kwa sababu ili ufunge lazima unuie usiku, ni sheria hiyo. Tabiitu nia ni sharti.
Lakini pia hawezi kunuia usiku ule kwa sababu Ramadhani ilikuwa haijaingia. Huyu anakwenda mpaka magharibi akiwa kajizuia. Akishajizuia kwa mujibu wa sheria ilipe hii siku. Swali, atalipa kila mwaka au atalipa mwaka huu tu? Kwa sababu suala la Tanzania na Marekani kuachana masaa si suala la mwaka huu tu, mwakani halipo. Ni suala lipo wakati wote. Je, mwezi wa kimataifa utatekelezekaje wakati unamsumbua mtu mwingine ambaye atakuwa analipa kila mwaka? Tanzania mwezi ni magharibi, Marekani ni asubuhi kisha kunywa kahawa, na yabidi asile mchana kwa sababu akila mchana maana yake si msafiri, si mgonjwa, si dada mwenye ada, si mtoto mdogo. Sasa huyu anakula mchana kwa nini wakati Ramadhani ishaingia duniani? Haya, kwa kuwa akajizuia atailipa hii siku. Akishailipa hii siku, je, tatizo hili mwaka huu tu au mwakani pia lipo? Mwezi wa kimataifa ambao hautekelezeki. Geuza upande wa pili wakati wa kumaliza Ramadhani. Tanzania ni magharibi. Tanzania ipoingia magharibi, baada ya kuingia tu kuandama kwa mwezi, takbira za Idi, katika Idi unaweza kupiga takbira. Tayari pale hata tarawehe hatuswali tena, sababu tayari Idi imeingia. Tunawapigia simu wenzetu walioko Marekani ambao wameamka asubuhi na swaumu. Tunawaambia kufunga siku ya Idi ni haramu. Kwa acheni kufunga siku ya Idi. Wale itabidi wale wakila watafunga siku pungufu, kwa sababu hii si kwa wao ambayo ilikuwa ni 29 kama sisi huku. Wao ni 29 ambayo hawawezi kuendelea kufunga kwa sababu mwezi Tanzania umeonekana. Yabidi kule Marekani wao sasa wasiendelee kufunga kwa sababu duniani ni Idi kwa mwezi wa kimataifa. Ingekuwa sio mwezi wa kimataifa wangeendelea wakakamilisha, lakini kwa mwezi wa kimataifa ni Idi, na kufunga siku ya Idi ni haramu. Hadithi nimeisoma mwanzo. Hawa watadaiwa siku moja. Je, hili swala la kulipa siku moja hawa kila mwaka ni la siku zote, ni la dharura? Mwezi wa kimataifa hauwezekani. Lakini na swali hapa la tatu. Swali la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, hakika jua na mwezi ni alama mbili za uwezo wa Mwenyezi Mungu katika alama za Mwenyezi Mungu. Jua na mwezi ni alama mbili katika alama za Mwenyezi Mungu. Ukilitafakari jua na mwezi utauona uwezo wa Mwenyezi Mungu. La yankasifani limauti ahadin, kawaida hilo jua na mwezi huwa halishikwi, mwezi haushikwi wala jua halishikwi eti kwa sababu kuna mtu kafa. Utaratibu hauko hivyo. Sasa basi, fa idha raaitumuhuma, pindi nyie mkiona jua limeshikwa au mwezi umeshikwa, faqumu wasallu, simameni na swalini, simameni na swalini. Wenzetu wanatuambia kuna swala kisheria yaitwa swala ya kushikwa jua, swala ya kushikwa mwezi. Sasa wako watu wasema, mwezi bwana duniani ni mmoja tu, hakuna habari ya miezi mingi. Nyie vipi, mnangojea nini? Mwezi ni mmoja. Ni kweli mwezi ni mmoja, ni kweli. Sasa je, huu mwezi huu ukishikwa katika nchi fulani, lakini huku nchi nyingine ni mchana, hili jua hili likishikwa katika nchi fulani, katika nchi nyingine huku ni usiku. Je, hawa ambao ni usiku waswali swala ya kupatwa jua, na hawa ambao ni mchana waswali swala ya kupatwa mwezi? Na kama hawaswali kwa nini wakati faswallu faqumu ni kama sumu, kwamba kuna umum, kuna kuenea, kwa sababu sumu ni khitabun amun li jamii umma, na hali kadhalika hii qumu wasallu ni khitabun amun li jamii umma. Je, swala ya kupatwa jua itaswaliwa dunia nzima, na bahati mbaya au nzuri katika baadhi ya eneo la dunia kwingine ukiwa mchana kule ni usiku. Je, waiswali swala ya kupatwa jua? Mimi wanangu ndaswali swala gani baba? Mbona sasa hivi hapa hakuna tatizo? Sema jua limeshikwa Tanzania. Ala, haya mimi ndaswali bwana, swala gani? Ah, mwezi umeshikwa Tanzania bwana, ingawa hapa ni mchana sasa hivi ni saa kula chakula. Sheria inasema hivyo. Na penye pana kuangalia na hapo hapo. Haya maswali yana maana ya kuweza kuendelea kukataa katika ile hoja ya msingi. Swala jingine nambari 4 ni swala la mwanamke anayekaa eda. Huyu mwanamke Eda yake itaisha baada ya kuingia tu mfunguo 4 au mfunguo 3 au mfunguo 5. Je, huyu mwanamke yuko mchana sokoni, alafu mwezi umeandama huko nchi za mbali, je, eda yake ishaisha? Kwa sababu eda yake inahitaji muandamo ile hesabu zile siku. Maana siku za eda ni tarehe za miandamo, sio hizi za kwenye kalenda, sio hizi. Je, huyu naye huyu? Kwa sababu kumbe mwezi muandamo unahitajika pia kwenye eda. Sasa kama mwezi muandamo wa Ramadhani ni wa kimataifa na mwezi muandamo wa eda, maana yake itakuwa ni tofauti au na muandamo ule ule? Huyu itabidi mchana hiyo eda yake imekwisha, kwa sababu eti mwezi umeandama huko, au huyu ataambiwa ni mwezi muandamo wa pale ulipo. Na yenyewe pata kuangalia ni swala la kisheria nalo hilo. Haya ni masuala ya kisheria. Haya, kuna mtu kafanya taaliq. Kuna mtu kafanya taaliq. Yeye kanuia sasa kwamba wewe binti fulani ikifika tarehe 1 ya mfunguo 6 umeachika talaka moja. Ikifika tarehe 1 mfunguo 6, ikifika tarehe 1 ya mfunguo 9 umeachika talaka moja. Ikifika tarehe 1 ya mfunguo 9 umeachika talaka moja. Yani katungika talaka juu ya wakati. Sasa hapa mfunguo 9 bado ni mfunguo 8. Lakini kapigiwa simu kwamba ile nchi ambayo magharibi inatangulia mwezi wameuona. Je, ni kweli mwanamke huyu kaachika? Taaliki imefanya kazi hapo. Kwa nini? Kaachika bwana, kwa sababu kule sasa hivi tayari mwezi umeshaonekana na tayari mfunguo 9 umeingia. Sheria iko hivyo? Au kila watu wanasemeshwa kwa mujibu wa pale walipo na mambo yao? Hivyo ndivyo alivyotuelekeza Mheshimiwa Mufti wa Oman Sheikh Ahmad bin Hamid al-Khalili wakati anaelezea masala ya kuonekana mwezi. Asema masala ya kuonekana mwezi na masala ya kuswali adhuhuri yanafanana. Haiwezekani adhuhuri ya mwenzako uiswali wewe wakati jua lako wewe halijapenduka. Ndio hivyo hivyo katika mwezi pia. Kwa mwezi wa kimataifa haupo na hauwezekani. Inshallah niliahidi kwamba inshallah kwenye namba 2 nitahitimisha maudhui hii. Jambo la kukumbushana zaidi, haitakikani katika nchi kuwagawa Waislamu. Wenye taasisi zao wabakie na taasisi, lakini wasiwagawe Waislamu. Wamwachie kazi ya kutangaza mwezi mufti wa nchi, waachie kazi ya kutangaza mwezi makadhi. Wanapoamua kubishana ili kutengeneza makundi, tengenezeni makundi, lakini akhira haiko mbali yetu. Kuna wakati Muislamu haki anaiona, lakini anaamua mimi nitawagawa Waislamu. Kwanza zamani nilikuwa tunaswali wachache, sasa hivi Waislamu ni wengi sana. Ni wengi, lakini baada ya kuugawa umma wa Kiislamu ni dhima hiyo mbele za Mungu. Sasa mtu akijibu, mbona Waislamu walishagawika tangu zamani? Haya, lakini hawa unaowagawa wewe watakuganda akhera hawa. Kwamba ulimfarakanisha mtu na mkewe wakafunga tofauti, ulimfarakanisha mtu na babake, ulimfarakanisha mtu na mwanawe, ulimfarakanisha mkubwa na mdogo, shekhe mwanafunzi wake, wakafarikiana. Na kibaya zaidi, kuna watu masha Allah wanajaribu kumdanganya mufti wa nchi na kuwadanganya mamufti wa nchi kwamba sisi hapa sisi ni wafuasi wako mheshimiwa, tunakupenda kweli kweli, tuko chini ya toa yako. Ikifikia Ramadhani watangulia kufunga, ikifika ni Eid wanaswali peke yao, alafu wako chini ya toa. Huko ni kumdanganya Mwenyezi Mungu. Hii ni dini jamani, tusichezee dini jamani, umri unaenda huu. Allah Allah, tuyarejeshe masala haya kwenye maofisi ya mamufti, tufunge kama zamani. Ikifika magharibi tuwafungua redio kumsikiliza Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Ahmed, mufti wa Tanzania, ili atuambie mwezi umeonekana wapi. Tuacheni mambo ya kishabiki, mwezi wa kimataifa haupo kwa sababu dunia yenyewe haijawahipo kuwa na siku moja. Allah Allah, tumuombe Allah atuongoze na tuache ushabiki. Kisha tukutane kwenye nambari 2. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.